Ah, okay, wewe ni mtu ambaye unapenda sana vibe, lakini unaona vibe wewe ilikuwa ina katikati alafu kama umekatishwa hivi.
Ya, kutokana na muda na wasanii ni wengi, ndio maana tumepewa dakika chache chache sana. Hata nyimbo pia kama inashindwa kuisha, ila kwa mimi nasema mtu anayejiamini hata akipewa nusu dakika anaweza kufanya jambo na likawa zuri. Kwa hiyo mimi nimetumia hata kama zilikuwa ni dakika 2 hizo hizo, mimi kwangu zilikuwa zinatosha na nimezitumia vizuri.
Ah, sawa, haina shida kwa sababu tumeona mtu ambaye ana vibe ya kutosha sana. Je, wale watu wa bonge bonge wapataje wale?
Wale wapo tunaishi nao. Wapo tunaishi nao.
Watazamaji na watu ambao wanakupenda sana wewe Snura, wanategemea nini kutoka kwako kama umeandalia ndani ya huu mwaka unapisha mwisho mwishoni?
Huu mwaka nategemea kuachia kazi ya tofauti sana ambayo itakuwa ni surprise kubwa sana kwa mashabiki wangu na itakuwa ni ladha mpya. Pia watakuwa hawajatarajia kama naweza kufanya hivyo. Na nategemea kuiachia hii kazi baada ya kampeni kuisha ya.
Shilole umemuona ndani?
Mimi nimesikia akiwa pale kwenye stage.
Tangu siku ile mambo kwa tofauti kabisa.
Singependa kuongelea sana hayo mambo. Tusiongelee watu, tujiongelee.
Mimi ningependa kuzungumza kwenye upande wa ushirikiano kwa wasanii wa kike. Snura ni mmoja wa wasanii ambaye kidogo na muda kidogo kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Lakini ningependa kufahamu kwa upande wako, unaonaje ushirikiano wa wasanii wa kike katika hii tasnia ya mziki wa Bongo Flava vile ambavyo inakwenda?
Ushirikiano upo japokuwa sio mkubwa sana. Wasanii wa kike tumekuwa mara nyingi kazi zetu unakuta kila mtu anafanya yeye ama anashirikiana na wanaume asilimia kubwa. Mi nadhani ni labda sijui tunaamini kwamba wanaume wanaweza sana, sijui. Lakini mimi kwa upande wangu nina kazi ambayo nimemshirikisha msanii wa kike na ndo kazi ambayo naiongelea ni kubwa na iko kitofauti. Ni kazi ambayo nimemshirikisha msanii wa kike. Fikiria ni kazi ambayo naiongelea kuwa bora, kubwa, nzuri, alafu niko na mwanamke. Ni jinsi gani kwamba namwamini mwanamke mwenzangu.
Nimekuuliza hivyo kuna maana kwa sababu tumeona kwamba hapa karibuni imekuwa ni maneno yanasema sana kwa wasanii wa kike. Tumeona, sitaki kuingilia sana kusamia wengine, lakini nitasema sababu ni wewe pia ni mwanamke. Nimeona swala ambalo lilitokea kwa Nandy na Gigy Money. Kuna maneno pia ambayo alitupiana kwenye masuala ya business na kuonekana kama mtafaruku, lakini pia imekuja kutokea kwa upande wako na Shilole hapa karibuni, japokuwa umesema hautalizungumzia, lakini swala ambalo linakuhusu pia. Kuonekana kama kuna migogoro ambayo inaendelea katika wasanii wa kike kwa kike, wengi wao ikihusiana kwenye madili, lakini wengi wao kwenye maisha yao private ambayo sisi wengine hatuyatambui. Unahisi hichi kitu kinasababishwa na nini mpaka inakuwa hivyo?
Kwanza naomba tu nikukumbushe, huenda na wewe umesahau. Tukizungumzia haswa swala la mabifu baina ya msanii na msanii, mimi nasema wanaume wanaongoza. Labda kama mnajisahaulisha tu, mnataka kutukandamiza sisi wanawake ndio mtuone tunagombana. Lakini wanaume wanaongoza. Siwezi tu kutaja matimu, lakini nilivyosema hivyo hata Nchi inahitaji nguli na nguli ni Magufuli.